Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen. Na ndio maana namwambia ndugu yangu Gilbert kwamba walio wa Yesu ni matajiri. Walio wa Yesu hawakosi kazi.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Mobado yetu inaandikiwa, kazi zetu zitakuja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho shetani anapenda. Shetani anapenda pale unaposema nikikosa kazi nitahama, na ndio pale anaingiza jaribu. Amen. Na yeye anaifunga kwa ajili uhame sasa.
Amen. Ashindwe kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo shetani ni mtu mwivu. Ukisema mimi nikikosa kazi nitahama, na anasema na mimi Bwana si na mimi ndio ninapenda hiyo, na yanatia naye mtego yake pale. Anasema sasa akose ili ahame.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo shetani ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo tumshinde shetani kwa kila kitu. Amen.
Amen.
Tunaingia katika neno la leo. Kichwa cha neno au neno nitakayoongelea leo
Our topic today,
ni neno ambalo linasema hivi: je, wale waliochaguliwa na Mungu wanaweza kuachwa tena?
those who are chosen today, our topic today is those who are chosen, can they can be forgotten.
Wale waliochaguliwa na Mungu, Mungu anaweza kuwaacha tena na kuwatupa?
People chosen by God, can they be forgotten?
Je, nikiwauliza hiyo swali naweza nijibu aje? Je, Mungu anaweza kutupa
If I ask you this question, what can you answer?
ambayo aliyowachagua na kuwatupa?
Can God forget those who are chosen?
Je, mnaweza nijibu nini hapo? Anaweza kuwatupa wala hawezi kuwatupa tu?
What can you answer? Can God forget those who are chosen? Mungu anaweza kuwatupa. Mimi kwa upande wangu, kulingana na jinsi najua watoto wa Israeli Mungu alikuwa amewachagua.
Amen. Amen.
Baada ya hapo wakamkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakasirika sana.
Amen.
Ndio hapo kuanza kuwazungurukisha tena mara nyingi katika jangwa.
Asante ndugu. Haleluya.
Safari yao ikawa ndefu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kweli kaka Chiba tuko pamoja hapo. Kwamba Mungu anaweza kuacha mtu aliyechagua na akamtupa.
God can forget those chosen people and forget them.
Ni kama vile tukiangalia wana wa Israeli, kama vile ndugu yangu amesema.
It is like our dear said that Israelites,
Israeli ni watu ambao Mungu aliwachagua.
they was a chosen people.
Ni watu ambao walikuwa ni watu wa kwanza ambao Mungu alikuwa ni roho ya Mungu.
They was in the heart of God.
Kwa hiyo ulitafuta, kama unatafuta kuona Mungu, ulikuwa ukigusa wana wa Israeli ndio utamuona Mungu anavyokasirika.
If you want to see the anger of God, you just touch the Israelites and you can see how God become angry.
Na kweli Mungu aliwapenda sana wana wa Israeli.
Really, God loved them so much.
Katika mataifa yote ya dunia,
In all over the world, God chose them.
Waisraeli ni watu walichaguliwa na Mungu.
Israelites are chosen people.
Ilikuwa ni taifa teule katika ufalme wa Mungu.
It was a loved country.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tukienda kusoma katika kitabu cha Zakaria, aliyekuwa na Biblia,
We are going to read the book of Zechariah.
mwenye na Biblia tusomee kitabu cha Zakaria 2 mstari wa 8.
The book of Zechariah,
2 mstari wa 8.
Zechariah chapter 2 verse 8. Zechariah chapter Chapter 2 verse 8.
Tusikie nasema nini.
Biblia inasema hivi:
Amen.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu umenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu.
Amen. Hao ni wana wa Israeli ambao Mungu akiongea nao.
This was the children of God that Jesus was talking about.
Alisema hivi kwamba atakayewagusa ninyi
The Bible said that those who will touch them,
atakuwa amegusa mboni la jicho lako.
they will be touched in the eyes of God.
Kwa hiyo unapoangalia mboni la jicho,
Because when you touch in God's eyes,
ukiambia hata mtoto wako, mtoto wangu ni mboni la jicho lako,
your child is like your eyes.
Maanake pale unasema hakuna yeyote anaweza kumgusa na uko pale.
Because no one can touch your child when you are there.
Kwa sababu kusema mtu aingize kitu kwenye jicho,
If someone want to put something in your eyes,
umuache mpaka kwenye kitu kitaingia kwenye jicho lako la mboni,
you can't leave him until he put inside.
ni kazi.
That is difficult.
Hata kama uko barabarani unatembea,
Even when you are moving around,
kidudu kikitafuta ingia kwenye jicho tu,
when an insect come inside in your eyes, before it enter inside you, tranquil, you close your eyes
ushafunga macho kwa sababu isifike katika ile mboni ya jicho.
so that it is something you respect so much.
Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli walikuwa ni jicho, mboni la jicho la Mungu.
That's why God said that Israel is like the inside of the eyes of God.
Kwa hiyo tunaona ukuu ambao walikuwa nayo.
Here God show how he respected them, how valuable was to God.
Tusome tena katika kitabu cha Isaya.
If we read in the book of Isaiah,
Tusikie tena Isaya inasema nini kuhusu wana wa Israeli.
we will see what Isaiah said in the book of
Tusome Isaya 49
Isaiah 47,
mstari wa 16.
47 verse 16.
Tusikie nasema nini Isaya 49 mstari wa 16.
47 verse 16.
Tusome katika jina la Yesu. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Amen.
Kuta zako ziko mbele zangu daima. Amen.
Haleluya. Hao ni wana wa Israeli Mungu anahadisia.
God was talking about Israel's kids.
Aliwaambia kwamba nimewachora katika mikono yangu.
I have marked you in my hands.
Nimekuchora katika mikono yangu.
I marked you in your hands.
Kwa hiyo mtu anapokuchora
When someone make a tattoo of you on one of his hands,
katika mwili wako, anakuonyesha kweli kama anakupenda.
it means he loved you.
Na hata mapenzi ya leo ya kisasa, kama mtu anakupenda,
Even nowadays love, when someone loves you so much, sometimes people make a tattoo.
unasema nichore Bwana hata jina yako, kwa sababu ukinichora jina yako,
When I wrote your tattoo on my hand,
popote nitaenda nitaona kweli unanipenda.
wherever I will be, I will know you love.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli aliwachora katika mwili wake.
God said, I marked you on one of my hands.
Kwa hiyo mwili wa Mungu hatakufa,
Because on the body of God, you will not die.
kwa sababu wana wa Israeli watabaki pale kwenye mwili wake aliochora.
Because Israel will be on the hand of God.
Na hiyo ndio upendo ambayo Mungu alituonyesha kwa wana wa Israeli.
This was the love God needs.
Na hizo ndio ahadi alikuwa anawapatia wana wa Israeli.
And he promised them that he will do so.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio sheria alikuwa anawatia kila siku.
And this is like a law to him.
Kwa hiyo wana wa Israeli walibaki katika hiyo tabia,
Israel was in that character.
wakijua kweli tunapendwa,
They was knowing that God loved us.
baba yangu ananipenda.
Our Father loved us.
Walijiinua kiburi kuliko mataifa yote,
They was a proud more than other countries.
kwa sababu hata leo
Because even today,
Mungu aseme napenda sana nchi ya Sweden,
but when God said, I love Sweden,
mwatakayegusa Sweden
whoever who will attack Sweden,
atakuwa amenigusa mimi.
It means he attacked me.
Nadhania watu wote wa Sweden watakuwa wanatembea manchi nyingine wako juu
Every Swedish, when they go wherever the world, will be proud
na kusema kwamba sisi ndio tunapendwa watu.
because they know they are loved by God.
Ndiyo ilivyokuwa wana wa Israeli.
This is how it was for Israel.
Walikuwa wanabakia kwa ile mfumo.
When it was moving with this promise, we are loved, we are very loved.
Tunapendwa, tunapendwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Watusomee tena katika kitabu cha Yeremia.
We read in the book of Jeremiah.
Tusikie Yeremia anasema nini tena kuhusu wana wa Israeli.
We read, you see what Jeremiah is saying about Israel.
Yeremia 31.
Israel chapter 30, 31,
Mulisomee mstari wa 37.
31 verse 36.
Tusikie Yeremia anasema nini.
The Bible says, Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo mazao wa Israeli pia watawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote walioyatenda, asema Bwana.
Amen. Nisomee Francis.
Francis.
Hiyo hiyo.
Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo amewaonesha kwamba hata hizi amri zisitoki,
God was telling them that this law,
wana wa Israeli watakuwa watu wao.
the Israelites will keep being his kids.
Haleluya. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu alikuwa anaonesha tangu kitambo.
It was a promise that God gave them many years ago.
Kwa sababu ukisoma Yeremia
Because when you read in the book of Jeremiah,
utaona jinsi Mungu alikuwa anahadisia wana wa Israeli.
you will see how God was talking about the Israelites.
Hata kuna wakati Mungu aliwaambia,
There was time God told them,
hata mkifanya dhambi,
if you commit sin,
mimi kwangu nitakuwa nawasamehe tu.
I will just forgive you automatically.
Dhambi hata mkikuwa mnatenda, mimi sitakuwa naona kama ni dhambi.
The sin we commit, I will not count it as a sin.
Nitakuwa nawasamehe muda wote tu mkifanya dhambi.
I will consider like it's not sin.
Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli walibakia sana na hicho kitu.
Amen. The Israelites was going with this promise
Na hata walipofika wakati wakaasi Mungu sasa.
until when they commit sin to God.
Na ndio maana neno langu linasema kuwa
That's why our topic today says,
je, Mungu anaweza kuacha wale ambao walikuwa anawachagua na kuwatupa?
can God for reject those who are chosen by himself?
Haleluya. Sasa tunaingia kwa nini Mungu aliwaacha wana wa Israeli wakaingia katika shida.
So we want to see why God rejected those who he chose.
Walianza kumuasi sasa Mungu.
They started commit sin.
Haleluya. Kwa sababu walikuwa wana kiburi na vile mahadi ambayo Mungu alikuwa anawaitia.
Amen. They was proud of the promise he gave them.
Walikuwa wanajua kwamba Mungu hawezi kuwapiga kwanza.
They knew that God can't fight against them.
Wamejua kwamba Mungu hawezi kuwaacha.
They knew that God can't reject them.
Na hata wakifanya dhambi Mungu hawezi kuwapiga kuhusu hizo dhambi.
Even when they rebelled to God, God was easy to forget them.
Wakajua kwamba watakuwa na msamaha wakati wote.
They knew that they have a forever forgiveness.
Na ndio wakaanza sasa kumwasi Mungu.
And then they rebelled to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza fanya maovu.
And then they started commit sins.
Wakaanza kuabudu miungu zingine.
They started worshiping the other gods.
Wakaanza kumdharau Mungu.
They started neglecting their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Some katika kitabu cha Malaki.
We read in the book of Malachi.
Mwananionea Malaki mstari wa kwanza anasoma 6.
Malachi chapter 7, 6.
Malaki 1 mstari wa 6.
Malachi chapter 1 verse 6. 1:6 panasema tusome. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni Bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni Malaki anayozungumza.
This is Malachi saying,
Anawaambia wale wa Israeli kwa sababu walikuwa washaanza kumwasi.
the Israelites are starting to be against God.
Na hii ilikuwa ni ujumbe ambayo watu wa Mungu walikuwa wanaletea wana wa Israeli.
And this is the prophecy that the prophet was bringing to Israelites.
Na kuanza waambia ni nini mnaanza mkosea Mungu?
He was telling them, why do you forget God?
Kwa nini mnaanza kumdharau Mungu?
Why do you neglect your God?
Kwa nini mnamsahau Mungu?
Why do you forget your God?
Lakini hawakumsikiliza.
They didn't listen to them.
Wote masikio walikuwa wanafunga.
All of them, their ears was not working.
Haleluya. Walikuwa wanafungwa.
They was not listening.
Hata pale Biblia ikasema kwamba Bwana huwaheshimu baba yake,
When until that well the Bible says that kids respect their parents, their father.
mtumishi humcha bwana wake.
Even the worker respect their master.
Basi kama mimi ni baba yenu,
If I am your God,
heshima yangu iko wapi?
where is my respect?
Sasa pale walipokuwa wakianza sasa kuabudu miungu mingine,
Because they were starting to worship other gods.
ndio pale alianza wauliza sasa, baba, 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 maana ya baba ni nini?
Then he started asking them the importance, the meaning of the Father and the honor of the Father.
Na heshima ya baba ni nini? Lakini masikio yao wametia magumu.
But they didn't want to listen.
Haleluya. Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Tunaendelea katika kitabu cha Ezekieli.
We read the book of Ezekiel.
Sikia Ezekieli inawaambia nini tena?
Ezekiel
Ezekieli 2 mstari wa kwanza hadi 7.
chapter 2.
Unaanzia 1 mpaka 7. Ezekieli 2 1 hadi 7.
Ezekiel chapter 2 verse 1 to 7. We read. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam, hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana wangu asema hivi. 5. Nao kwamba watasikia au kwamba hawatataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Na utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Biblia inatuonyesha kwamba wakati Mungu alikuwa anatuma watumishi wake,
Here Here the Bible shows that when God is sending prophets
ikienda kuonya wana wa Israeli
to tell them to repent,
kwamba tayari wameshaasi mbele ya Mungu,
because they have already rebelled to God,
wameshatenda maovu.
they commit sin to God,
Lakini shida walikuwa nao wana wa Israeli,
but their problems,
hata wakati walikuwa wakiwaambia vitu
whenever they hear this prophecy,
wanasema tayari Mungu ameshatuahidia, hawezi kutupiga.
they say, no, we are chosen. They was proud of that.
Mungu ametuahidia kwamba hata tukifanya dhambi atatusamehe.
They say, God promised us that whenever if we commit a sin, punishment.
Wakasema kwamba hakuna baba anayepiga mtoto anayependa,
There is no father who can beat a kid he loves.
wala baba yetu hawezi kusirika kuhusu sisi.
Our father can't revenge to us.
Walibaki wanajiona sana,
They was boasting
na ndio pale sasa walipata majaribu.
until they get a lot of temptation.
Baada ya hapo ndipo vifo vilianza kutokea sasa wana wa Israeli.
After this, they get a lot of death.
Haleluya. Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Ndipo walianza kufa.
They were starting dying.
Nyoka zilianza kula watu.
Snakes was started beating the people.
Magonjwa yakaanza inuka huku na kule.
A lot of disease.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ahadi Mungu alikuwa ashawaahidia wana wa Israeli
What God have promised them,
kwamba watafika mji wa Kanaani,
that they will reach in Canaan,
lakini wengi hawakuifika
but many of them didn't reach them in Canaan
kwa sababu ya zile kumwasi Mungu.
because they rebelled against God.
Amen.
Amen.
Wengi hawakuifika tena.
Many didn't reach in the promised land.
Walifika katika ile nchi
Those who reached in the promised land,
ni wale watoto walikuwa wanazaliwa wakiwa katika ile wakati.
there was a new generation who was born after the death of their grandfathers.
Wale watoto ndio walifika kwenye nchi,
A new generation who reached in the promised land, Canaan,
na wale walikuwa na neema kidogo ndio walifika Kanaani,
because they had a little mercy from God.
lakini wengi walikufa
But many of them passed away
kwa sababu ya kumwasi.
because they rebelled against God.
Kwa hiyo Mungu aliwaacha,
God forgot them.
hata kwamba Mungu aliwapenda,
Even if God loved them so much,
ila mwisho wao aliwaacha sasa.
but at the end, because of their deeds, God rejected them.
Na ukisoma Biblia
And when you read in the Bible,
inasema yale yote walikuwa wanapigwa wana wa Israeli
whatever temptation they passed through,
ilikuwa ni hasira ya Mungu
it was the anger of God
kwa sababu ya kumwasi Mungu.
because they rebelled against him.
Haleluya.
Hallelujah.
Msomaji alisomea Yeremia
Let's continue reading the book of Jeremiah
31,
31.
unasoma 33 mpaka 34.
Jeremiah 31, we start on 33 to 34. The Bible says, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao na hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Amen.
Haleluya. Hii hapo ukisoma ni zile ahadi ambao wana wa Israeli walikuwa wako nayo.
This was the promise that they received from God.
Wakati walisema kwamba sisi kwanza ni kizao cha Ibrahimu.
They say we are the grandchild of Abraham.
Kwa hiyo wakati walikuwa wanakuja wanawaambia mmeasi.
When the prophet comes to them, tell them that they rebel against God.
Walikuwa wanasema haya maneno katika Yeremia anatuambia. Yeremia.
This is what the answer they was telling them.
Kwanza walikuwa wanasema kwanza Mungu alituambia kwamba dhambi zetu kwanza atatusamehe na atakuwa anazisahau.
He was telling them that God have already promised them that he will forget their sin.
Hawezi kutupiga, dhambi zetu atakuwa anazisahau.
He can't punish us.
Hata wakati Musa alipokuja,
Until when Moses came,
akakutana wako wanaabudu miungu.
he find them worshiping the other gods.
Kisi Musa alikuwa anaongea nao,
And he was talking to them.
lakini anakuambia Musa, huyo Mungu sisi tunamjua.
They was telling him, Moses, we know the God you are talking about.
Huyo Mungu hawezi kutupiga.
He promised us that he can't punish us.
Hii dhambi tunayoifanya Mungu ameshasema atatusamehe na ataisahau Bwana.
He promised us that whatever we are doing, it's nothing to him. He will forgive us.
Kwa hiyo Mungu hawezi kutukosea.
God can't punish us, can't revenge us.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale walipoteza akili yao.
And here is where they confused.
Walijiona kwamba sisi tulichaguliwa tu.
They was just proud of being chosen.
Kwa hiyo hatuwezi kupigwa.
And they think they can do whatever they want.
Lakini vifo vilianza kutokea sasa.
But this, the death started.
Haleluya. Tusome katika Waebrania.
We read in the book of Hebrews.
Waebrania 3 mstari wa 16 mpaka 19.
Hebrews chapter 13. Hebrews 13.
Ya Waebrania 3 16 mpaka 19.
Hebrews chapter 3 verse 13 to 16. The Bible says, tusome. Bwana, ni akina nani waliokasirikisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliyochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliyowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutomwamini kwao.
Haleluya. Hapo Biblia inatuonyesha kwamba ni wanani walioasi,
Here the Bible is asking who rebelled to God,
kwa sababu ni wale waliotoka Misri.
because they are the same choose the people from Israel coming from Egypt,
Ni wanani wale walio mizoga yao ilibakia katika jangwa?
who their dead body remained in the desert.
Ni wale wana wa Israeli.
They are the same choose the people of Israel.
Haleluya. Kwa hiyo Israeli, hadithi ya Israeli wa zamani,
Israelites in that time,
kiliyowatokea wana wa Israeli wa zamani
what happened to them
ndio inatokea leo sasa kwa sisi Wakristo.
is what may happen to us.
Sisi Wakristo wa leo
Us as Christians,
tuliona kwamba tayari tumeokolewa,
we think we are chosen by God.
tayari tumeshazaliwa mara ya pili,
We are born again.
na tukaona kwamba tayari Mungu katupenda,
We know that God loves us.
akamtoa mwana wake wa pekee,
And He gave His only son, begotten Son,
akamwaga damu yake kwa ajili yetu.
and He sacrificed His life for us.
Sasa na sisi tukajiona,
And then we are proud of that.
tukasema tunapendwa Bwana.
Then we say that loved us so much.
Kwa hiyo hatuogopi tena dhambi.
Now we are not scared about his sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alituma watumishi wake,
God sent his disciples, go and tell the churches, why do you neglect me?
mwambie makanisa, mbona wananisahau? Mbona wananisahau?
Why do you forget about me?
Amen.
Amen.
Ni kanisa nyingi ambayo
There are many churches,
ulikuwa ukihubiri dhambi
when you are preaching about sin, they chased you out.
wanakufukuza. Wanakuambia utatufukuzia watu hapa.
They tell you, no, don't preach about sin, members will leave the church.
Kwa hiyo tuliona kwamba dhambi sisi
Now we see that sin is just something to hide.
ni kitu cha kuficha, haiko tena ya kuhubiri. Amen. Tunaona sisi dhambi
Amen. We know that sin
ni kitu kisiongeleki tena.
is not something that we need to preach in the church.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tunaogopa.
Because we are feared about.
Tunaogopa mwanadamu ambaye aliumbiwa na Mungu
We have fear about the people, not God.
pala kumwogopa Mungu.
Instead of being fear of having fear of God, we have fear in people.
Na ndio maana unakutana mahubiri ya leo
That's why the preachings we have nowadays
ni mahubiri ya kufanikiwa,
is just blessings.
kubarikiwa.
We are going to be blessed, breakthrough.
Haleluya. Lakini ukiangalia katika asilimia ya leo
Hallelujah. But when you see a big percentage,
hautasikia mahubiri tena ya dhambi.
you will not see people preaching about sin.
Amen. Mtu akihubiri dhambi,
Amen. When you preach about sin,
huyo tayari anakuwa huyo ni mpinga Kristo.
now you become an antichrist.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie hata pastor wetu TB Joshua
When you see Pastor TB. Joshua in Nigeria, he preached about sin.
alipohubiri dhambi, direct wakafunga televisheni yake.
And then they closed his YouTube channel on the TV
Kwa sababu amehubiri dhambi.
because he preached about sin.
Mpaka leo ukimtafuta TB Joshua haumpati tena, tayari TV wamefunga, amehubiri dhambi.
Even now, when you search on YouTube, his YouTube channel, you can't find his channel.
Amen. Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Lakini angehubiri vitu vya kufanikiwa
But if he was preaching about breakthrough,
kwamba watu watapata pesa hivi,
that you are going to receive money from nowhere, no one could close his channel.
hakuna yeyote angefunga TV. Lakini pale alipohubiri kwamba mwanaume kwa mwanaume kuoana ni dhambi,
But when he preached that people with some man can't marry another man is a sin.
mwanamke kwa mwanamke kuoana ni dhambi,
That woman to marry another woman is a sin.
wakasema huyu tufungie TV, anahubiri dhambi bwana.
They said he started preaching sin, let's close his TV.
Kwa hiyo na sisi tunakuwa wana wa Israeli,
So now we become like Israelites.
tunaanza kumkosea Mungu.
We're starting to rebel against God.
Sasa tunaanza pigwa,
And we are starting facing a lot of temptation.
tunaanza kupigwa,
We are facing a lot of temptation.
tunashindwa kujua tatizo ni nini.
And we can't understand why we are facing all of these problems.
Kila mtu anaanza fikiria,
Everyone is thinking, this is the last days.
ni wakati wa mwisho bwana. Hii vitu vinatokea ni wakati wa mwisho.
The things we are facing nowadays is the last days.
Lakini tunasahau hata wakati ya Sodoma Mungu aliunguza.
But we forget that even in the Sodom time, God burned everything.
Wakati wa Nuhu Mungu aliua.
Even the time of Noah, God, many people died.
Lakini hatukusema kwamba ilikuwa ni wakati wa mwisho.
But the people didn't say that it is the last days.
Na hata leo tunatimia, tunamuasi Mungu.
Even nowadays, we rebel against God.
Kanisa zetu tulikuwa tushaacha, giza ikaingia.
In our churches, we open doors of the darkness.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Haleluya. Unaweza sikia mahubiri ya watumishi wa Mungu
Hallelujah. You may listen to the preachings of different preachers.
ni mahubiri kama ya mafumbo.
It's like their preachings is like they are talking other things.
Mwambie yule aliyekuonea ule umbwa, Mungu atakuinua. Ni mahubiri gani hizo?
Telling that person who neglects you that God is going to raise you up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini tunaenda wapi?
Where are we going?
Alafu unasikia mtumishi wa Mungu anasema mwambie yule umbwa. Tayari wewe umeshatukana mandugu.
And they are telling people that, oh, if you are sick, you will be fine.
Kwa hiyo na watu tunafurahia sana.
And the people are get very happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Tunaenda kumalizia, tunaenda kusoma kitabu cha Wakorinto.
We are about to finish. We read in the book of Corinthians.
Watorati
In the book of
29, 29. Some hiyo hiyo.
Deuteronomy chapter
29 29.
Chapter mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Haleluya.
Amen.
Hiyo Biblia inatuonyesha kwamba mambo ambayo ilifunuliwa,
The Bible saying that all the words are revealed.
inasema mambo ya siri ni ya Bwana,
The things which are in secrets belongs to God,
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu
but things that are revealed to us is for us and our kids,
na watoto wetu, ili tuwafanye maneno yote ya sheria hii.
so that we may follow all the commandments.
Kwa hiyo Mungu ametuonyesha kwamba hii ni dhambi.
God showed us, revealed us, this is a sin.
Na kama nikwambia hii ni dhambi, na nilivyotuonyesha watoto kama kweli hii ni dhambi,
And if we know that this is a sin, we need to have fear of sin and show our kids that this is a sin. Don't do it.
ili tubaki katika ile sheria ya Mungu.
So that we can remain in the same commandments of God.
Sibaki tunaona wakati fasi ya dhambi tukasema hii si dhambi, hiki ndio dhambi.
Not showing that we're ignorant of the sin and saying this is not a sin when it is a sin.
Kwa sababu tusikuje kupigwa.
For us to be not fight again by God.
Tunaanza kufa kama wana wa Israeli.
People are dying like Israelites in the desert.
Haya magonjwa yanakuwa yanatokea ni fimbo.
This pandemic we are facing nowadays, it may be the sin we have committed.
Na mtu yeyote aliyemkosea Mungu,
And everyone who welcomed the darkness,
hii wakati hatabaki,
nowadays with this pandemic and other diseases, will not remain alive
kwa sababu ni hasira ya Mungu.
because of the anger of God.
Tuanguke kwa kumlilia Mungu atusamehe,
Let's stand up and pray and cry to God so that He can repent us.
kwa sababu tulikuwa tumeshamsahau sana Mungu.
Because we forget God.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Yohana wa kwanza,
The book of John, first book of John,
Yohana wa kwanza mstari wa 3,
first book of John chapter 3,
unasoma mstari wa 8.
we read on verse 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen.
Amen. Asema atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Whoever who is committing sin belongs to the devil,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
because the evil one has been a sinner from the beginning.
Kwa kusudi hii mwana wa Mungu
And the Son of God was seen on earth,
alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
so that he might put an end to the works of the evil one.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana sasa tukiangalia leo
That's why nowadays
tulikuwa tumeshakosa kwa Mungu.
we have committed the sin to God.
Tulikuwa tumesha kuwa na dhambi nyingi.
We have a lot of sin.
Kanisa zilikuwa zishakaribisha watu wakitenda dhambi.
Churches, they welcome the darkness.
Watu wanakupatia, unakuja kukunywa divai, unakutana mtu ananuka pombe.
People are coming to receive the Holy Communion when they are drunk.
Mtu anatoka barabarani anafika na anaanza pana divai.
People who don't nothing what is happening in the church, they just come to share the Holy Communion with others.
Haleluya. Kwa sisi tuliokomaa,
Hallelujah. For us who are grown up,
wale wanaopana wakati ya roho, wanaopana divai na mwili wa Yesu,
people who are sharing the Last Supper,
haikuwa mtu wa hivi tu ukamwambia leo utalamuka utapana divai.
it was not just choosing anyone, just sharing, telling them share the Holy Communion.
Sijui kama sisi wote tulionaka kwetu.
I don't know that we have seen this where we are coming from.
Ilikuwa ni wale wazee ambao wanamuomba Mungu sana na wale wanafunga ndio walikuwa wanapanda.
There was those people who are elders of the church and those who pray.
Lakini kwa leo unakutana tu divai inakuwa kama mchezo.
But nowadays the Last Supper is like nothing to church members.
Lakini Yesu alituambia tufanye hicho kitu kwa kumkumbuka, kwa heshima.
But God said that we should do this to remember Him, with honoring Him.
Sasa leo tunapigwa, tunaanza mlilia Mungu. Kwa nini haya?
But nowadays we are fighting and we are fighting and we are asking, why do we facing this?
Ni sisi kuanguka kwenye magoti tumwambie Mungu tusamehe.
It is for us to kneel and cry to God that He may repent, forgive us.
Tumekosa, tusamehe.
We tell Him that we commit sin, forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Amen.
Amen.
Ya tumuombe Mungu msamaha.
Let us pray. We will ask God for forgiveness.
Na tukiendelea tunakosa tutaona vingi kuliko hivi.
And if we continue rebel against God, we will see more than we are facing.
Kwa sababu hata wakati ya Nuhu aliua watu wote.
Because even in the time of Noah, many people died, almost of them.
Alipiga mvua na watu wote wakafa.
It rains a lot of rain and many people, a lot, everyone drowned.
Sasa Mungu wetu bado hajafa.
So now, up to now, our God is living God.
Hasira alikuwa nayo tangu mbele mpaka hivi anayo.
The way he was, the anger he had in that time, he still have the same anger.
Sasa tusijione kwamba kwa sababu alimtoa Yesu basi hatuwezi tena kupigwa.
Don't be proud that he gave his only begotten Son, that he may not punish us for our deeds.
Lakini ni sisi kumwomba Mungu atusamehe.
But we need to pray and cry to God that he may forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki kwa neno hili.
May God bless you for this word.
Amen. Acha tuombe tumalizie.
Let us pray and finish.
Yesu, tunasema asante Baba,
Father, we thank you, Father,
kwa sababu sisi ni wenye dhambi
because we are sinners.
na sisi ni wanadamu
We are human beings.
ambao tukiingia katika shida,
And we are in these troubles.
tukiingia katika kupigwa kwetu,
And we are in temptations.
tunashindwa kujua nini ilituma hiki.
And we can't understand why we are facing all these problems.
Tunapiga hesabu kuna kule,
We are doing our mathematics and using our knowledge,
lakini tunashindwa kujua wapi tulipoangukia.
but we can't know where we commit the sin.
Lakini tunajileta mbele ya macho yako.
But we are coming in your face.
Najua tulikuwa tumeshaanguka katika makanisa,
We have already rebelled against you, God.
na hasira yako imeinuka Mungu.
And your anger now is coming to us.
Leo makanisa yamefungwa,
And nowadays churches are locked.
leo watu hawaingii,
No one can go in the church.
leo watu wanakufa kuna kule,
And the many thousands of people are dying
kwa sababu tulikuwa tumeshakuasi,
because we rebelled against you.
kwa sababu tulikuwa tumesimamisha dhambi kama kitu cha kwanza.
Because instead of putting you in the first, we put our sins.
Lakini Mungu tusamehe,
Forgive us, God, because we rebelled against you.
kwa sababu tulikosa, na hasira uliyotoa juu yetu
And the anger you are having to us,
Mungu uitoe sasa,
God, forgive us and remove them.
kwa sababu tayari tumeshajifunza
Now we take the lesson.
na hatutaendelea tena kukukosea wewe,
We will not continue in the darkness,
kwa sababu sisi ni wana wako,
because we are your kids.
ulituumba, unatujua.
You created us and you know us.
Kupitia jina lako
In the name
tukiomba hivyo, amen.
we pray, Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.